Naitwa Dr. Ama Kasangala, ni kaimu mkurugenzi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuwahusisha wenzetu ambao tulifanya nao utafiti kwa pamoja. Nikisema wenzetu ni wale watu ambao walitupa taarifa za huu utafiti ambao tunaufanya. Kwa kuwa tuliandaa hii research kama nilivyoeleza taasisi tatu, ina maana Chuo Kikuu cha MUHAS ambacho kiko nchini Tanzania, Chuo Kikuu cha De Montfort ambacho kiko nchini Uingereza, pamoja na Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Tunaishukuru taasisi ya GCRF ambayo ni Global Challenge Research Fund, ambao ndio walisapoti au walitoa pesa kwa ajili ya kufanya utafiti huu na pia kukubali pesa hii kuja nchini Tanzania, kwa sababu pesa hii mwanzoni kabisa ilikuwa iende De Montfort University, lakini De Montfort University wakashauri pia kwamba kwa sababu research hii inafanyika nchini Tanzania na kwa sababu pia baadhi ya watafiti ambao ni Dr. Gasto pamoja na mimi wako nchini Tanzania, wakaona kwamba pesa hii ije Tanzania na wenyewe waje tu kushiriki kufanya huo utafiti. Kwa hiyo tunashukuru pia pesa hii ilikuja nchini Tanzania kupitia wenzetu wa MUHAS, na hao ndio wamekuwa wakisimamia masuala ya pesa katika utekelezaji wa tafiti hii. Na utafiti huu tumeufanya kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma, Chuo Kikuu cha Muhimbili, Shule ya Afya ya Jamii pamoja na De Montfort University. Hii ni university ambayo iko nchini Uingereza. Lakini kwa pamoja sisi hizi taasisi tatu tulikaa pamoja na kuangalia kwamba ni tatizo gani ambalo tuliandikia. Sasa sisi kwa elimu ya afya kwa umma, kwa sababu tulikuwa na hilo wazo, tulifikiri kwamba kwa nini pamoja na mambo yote ambayo serikali inafanya ili kupunguza udumavu nchini, bado udumavu upo na upo kwa asilimia kubwa katika baadhi ya mikoa. Lakini tulipoangalia baadhi ya mikoa hiyo, ni mikoa ile ambayo chakula kinatosha, yani ni kingi, yani inazalisha chakula kingi, lakini pia hiyo mikoa ni wafugaji, lakini pia na matunda yanapatikana. Kwa hiyo unakuta kwamba swala la chakula sio tatizo. Sasa tukasema tufanye utafiti tuone hasa hasa ni nini. Na nikija moja kwa moja sasa kitengo cha elimu ya afya kwa umma, tunataka kuwaelimisha wale wananchi ili kupunguza udumavu. Lakini tunatengeneza taarifa gani ni lazima ziwe zimekuwa informed na research. Kwa hiyo sasa namna ya kutengeneza zile taarifa ili kuweza kuelimisha wananchi, ndio hapo tukaona kwamba hapa tunatakiwa tufanye utafiti. Labda inawezekana ikawa ni mila na desturi zinazochangia, na tukishazielewa ndio tunaweza kuzitengenezea sasa ujumbe wa kwenda kumuelimisha mwananchi. Kwa hiyo namna gani sasa mahusiano ya hii research au sisi tuliingiaje kwenye huu utafiti ni hayo ambayo ninaelezea. Kwa hiyo sasa tukaona wenzetu, sasa sisi tunahusika na miongozo na sera ili tuweze kutengeneza miongozo mizuri ili wenzetu wa TAMISEMI, na mmewaona wako hapo, waweze kuichukua na kwenda kuisimamia. Kwa hiyo tukaona kwamba tuwashirikishe Chuo Kikuu cha MUHAS, lakini tumesema na Chuo Kikuu cha De Montfort nchini Uingereza, ambako huko mimi kwa kweli nilisoma shule, kwa hiyo nilipata mahusiano nikiwa niko huko shule. Yule mwalimu ambaye nilisoma naye ndio alinifundisha. Kwa hiyo tukawa tumekaa pamoja tukaona kwamba tuandike hiki kitu. Kwa hiyo tumeanza kuandika hiyo proposal niseme mwaka 2020. 2020 mwishoni tukawa tumepata pesa. Lakini pesa hizi zilienda Chuo Kikuu cha De Montfort. Lakini tukaona tufanye mazungumzo, zikaletwa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza kwamba wale waliotoa fedha wakakubali kwamba zije nchini Tanzania na zikaenda MUHAS. Kwa hiyo tukaanza utafiti mwezi wa 3 mwaka jana. Kwa hiyo sasa leo tuko hapa kwa ajili ya matokeo ya utafiti huo ili kuwaeleza wenzetu ambao walitupa hizo taarifa, na wakiona kwamba tumezichakata sawa sawa, basi tuweze kukamilisha taarifa yetu iweze kuwa tayari kwa kusambazwa kwa wenzetu wananchi, na sisi tuanze sasa kuzitumia kutengeneza ujumbe kuelimisha wananchi.
Mimi kwa jina naita Profesa Andrea Barnabas Pembe, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Hapa leo tumekuja kupitia matokeo ya utafiti ambao umefanywa kati ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na Chuo Kikuu cha de Montfort cha nchini Uingereza. Matokeo haya yanahusu matatizo ya watoto kuwa na utapiamlo, sana sana watoto ambao wako chini ya miaka 5. Watoto hawa walio chini ya umri wa miaka 5 wamekuwa na kiwango kikubwa sana cha utapiamlo. Katika mwaka 1999 tafiti zilionyesha kwamba nchini Tanzania asilimia 48.3 ya watoto walio chini ya miaka 5 wana utapiamlo. Lakini kiasi hiki pamoja kwamba kimepungua mpaka asilimia 31.3 kuja kufikia mwaka 2016, lakini bado kiwango hiki ni cha juu sana katika nchi yetu. Na ingawa serikali ina juhudi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika, kwa mfano kuongeza uzalishaji wa chakula, kuweka mikakati mbalimbali ya huduma bora kwa jamii nzima wakiwepo na watoto walio chini ya miaka 5, mpango mkakati wa kupunguza utapiamlo kwa watoto walio chini ya miaka 5, na vile vile kutoa taarifa habari kwa wananchi juu ya mbinu mbalimbali ya kuweza kupunguza utapiamlo, lakini kiwango hiki cha asilimia 31.3 bado kiko juu. Hivyo tulifikiri kunaweza kukawa na sababu nyingine ambazo zinaweza zikasababisha watoto hawa kuwa na utapiamlo. Tukiangalia katika Tanzania, mikoa ambayo inaongoza kwa kutoa chakula kingi ni mikoa ya Mbeya, Njombe, Iringa, Rukwa, Katavi na Ruvuma. Lakini ni mikoa hii hii ambayo imekuwa na kiwango kikubwa zaidi cha utapiamlo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba si upatikanaji wa chakula peke yake ambao ni tatizo. Tatizo likaweza likawa katika utumiaji wa chakula au mgawanyo wa chakula wa ndani ya familia. Na hii mila na desturi mbalimbali zilizo ndani ya jamii zinaweza kabisa zikawa zinasababisha watoto hawa kutokupata lishe ya kutosha. Kwa hiyo waliita makundi kutoka katika mikoa hiyo, wakafanya majadiliano katika vikundi, wakachambua taarifa zilizokusanywa na kuja na matokeo ya utafiti huu. Sasa mkutano wa leo unawajumuisha wote wale ambao walikuwepo katika majadiliano katika vikundi, vile vile na wengine ambao wamewaalika, ambao wanajaribu kuangalia ripoti yenyewe kama inaakisi uhalisi wa taarifa jinsi ambavyo zimechakatwa. Na tunajua kwamba baada ya hapa tunaona itakuwa ni vizuri zaidi tuingie zaidi katika jamii na kufanya uchunguzi wa kina kuweza kutambua ni vitu gani hasa ambavyo vinasababisha kutokea kwa utapiamlo kwa watoto walio chini ya miaka 5 wakati chakula ni kingi ndani ya jamii. Kwa hiyo kwa ufupi, hicho ndicho ambacho tumekuwa tunashughulikia leo hapa na ndicho ambacho nimekuja kufungua, na najua wataalamu wetu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili pamoja na Chuo Kikuu cha De Montfort cha nchini Uingereza watatuongoza na kuja na mapendekezo ambayo yatasaidia kuboresha. Uchunguzi wenyewe ulikuwa unalenga zaidi kuangalia mila gani na desturi gani ambazo zinachangia katika utapiamlo. Kama ambavyo nimeeleza, cha kwanza kwamba mikoa hii ndio ambayo inaongoza kuzalisha chakula ndani ya Tanzania, na tunajua kama chakula kikiwepo hatutegemei kuwa na utapiamlo, lakini chakula kipo, lakini mikoa hii ndio yenye utapiamlo mkubwa zaidi ukilinganisha na mikoa mingine. Kwa hiyo sisi utafiti wetu ulilenga zaidi kuangalia, je, kuna mila gani na desturi gani ambazo zinachangia kutokea kwa utapiamlo. Kwa hiyo huko ndiko ambapo swali letu la utafiti lililenga zaidi. Utafiti huu ulianza mwezi Machi mwaka huu kwa kufanya majadiliano katika vikundi ambapo washiriki mbalimbali kutoka mikoa hiyo Walishirikishwa, na baada ya hapo ndio ripoti hii ikatayarishwa. Katika ripoti hii tunaweza tukawa na swala la ukatili wa kijinsia kwa makundi ambayo yako katika hatari zaidi ya ukatili huu. Kwa hiyo ripoti inaweza ikapelekea vitu vyote hivyo vikaonekana zaidi, na kama tukiona kuna sehemu inahitaji utafiti zaidi, basi itabidi tuende tukafanye utafiti zaidi katika maeneo hayo na kuja na mbinu mkakati ambayo itasaidia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba hatupati utapiamlo kwa watoto ambao wako chini ya miaka 5.
Mimi naitwa Gasto Frumens, ni profesa kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, na ndio mkuu wa huu utafiti ambao umekuwa ukiangalia mila, desturi na tamaduni zetu ambavyo zinashiriki katika aidha kupunguza au kuzidisha utapiamlo hapa nchini. Kwa hiyo utafiti huu tulichokifanya ni kuitisha mkutano wa wadau. Njia tuliyotumia ni kuitisha mkutano wa wadau ambao tuliita wadau kutoka mikoa minne, ambayo hiyo mikoa ni wazalishaji wakubwa wa chakula, ambapo ni mkoa wa Songwe, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe na Iringa. Na tulichokifanya ni kuongea na hao wadau ili tuone ni changamoto gani ambazo wanazipata zinazohusiana na kama nilivyosema desturi, mila na tamaduni zetu ambazo zina aidha kuongeza au kupunguza utapiamlo katika mikoa ile. Sasa changamoto kubwa tuliyoipata, kwanza, watu wale wanatoka mbali, hasa wanaotoka mkoa wa Rukwa. Samahani, mkoa wa Njombe haukuwepo isipokuwa ilikuwa mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo watu kama wanaotoka mkoa wa Rukwa mpaka tuwapate wanaotoka vijijini kule Katavi au wapi, hiyo mojawapo usafiri kutoka kule kufika Dar es Salaam ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini ukiacha hiyo changamoto ya usafiri, labda changamoto kubwa nyingine tuliyoipata ni muda. Muda tuliouweka kwa ajili ya utafiti huu tuliona kama ni mdogo, kwa sababu watu wetu hao walikuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini kulingana na resources tulizokuwa nazo ilibidi tukae nao kwa siku moja tu. Lakini kwa ujumla watu hao walikuwa na mawazo mazuri sana ambayo yalizungumzia mila mbalimbali, desturi mbalimbali ambazo ziko kwenye jamii yetu, ambazo hasa zimekuwa ni kikwazo kwa mtoto kuendelea kutopunguza utapiamlo katika jamii zetu. Na vitu vikubwa vilivyojitokeza ambavyo ni vya kitamaduni zaidi ni vitu kama vile ulevi uliokithiri kwa mama na baba, ambapo wanakosa muda wa kuwahudumia watoto. Lakini tumegundua pia kwamba kuna tamaduni ambazo bado zinaendelea kwenye jamii yetu, ambapo unakuta baba anapata share kubwa ya chakula. Baba huyo huyo ndiye anayeamua chakula kipi leo kipikwe. Lakini tumegundua pia kwamba kumbe baba hana elimu yoyote inayohusiana na chakula kipi mtoto apewe ili kuweza kumsaidia asipate utapiamlo. Kwa hiyo ule mfumo dume ambao tunao katika jamii yetu, hasa katika mikoa minne ambayo tuliwaita wale wadau, imeonekana kwamba chakula kipo, lakini kuna vitu ambavyo vinafanya wazazi wale wasijikite zaidi katika kumhudumia mtoto na hatimaye hili tatizo la utapiamlo kuendelea kuwa kubwa. Tatizo lingine ambalo tumeliona ambalo lina uhusiano kubwa sana na tamaduni zetu, lakini pia hili liko zaidi kwenye kiuchumi, ni kwamba wazazi wengi walioko kule vijijini wako busy sana na shughuli za shambani. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu ana mtoto mdogo, lakini mama anaamka asubuhi anapika chakula cha mtoto kinaachwa hapo, mama na baba na vijana wengine wanaenda shamba, labda anabaki mtoto wa miaka 7 au wa miaka 6 ndio anayemlea yule mtoto mdogo ambaye anapaswa kupata maziwa ya mama kama mnavyojua kwa miezi 6 bila kula chakula. Lakini kwa sababu ya ubize wa wazazi tumegundua kwamba kumbe wazazi wengi wanawaacha watoto ndani, watoto wanahudumiwa na watoto wenzie kuanzia miaka 7 kwenda mpaka miaka 4. Na hiyo imeongeza sana tatizo la utapiamlo, kwa sababu mzazi hapati nafasi ya kumnyonyesha mtoto, lakini pia hapati nafasi ya kumwangalia mtoto kwa ukaribu.
Asante sana.